Naitwa Mchungaji Simon Samuel Bikatagu. Niko mbele zako, nimemwitikia Kristo. Ameniita na mimi nimeitika. Sibadiliki, sikati kona, wala siendi katika njia nyingine, natembea na Kristo. Haleluya! Tusome maandiko matakatifu, kitabu kile cha Luka. Tuko pale pale, hatuendi mahali pengine. Kitabu chetu cha Luka, nitasoma mistari miwili tu. Luka 14, 2, 14 na 15. Biblia inasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mtoto wako na mtumwa wako niko mbele zako, ni kwa ajili ya kundi ulilolikusanya siku hii ya leo. Naomba yatimie yale uliyoyakusudia, yale uliyoyaonyesha na yale uliyoyasema yakatimiliki. Wewe ni Mungu uliye shahidi wetu mkuu. Katika damu ya Yesu Kristo, naomba ukaseme na kila mmoja kupitia neno hili, na amani yako ikaonekana kwa watu wako katika Kristo Bwana wetu. Amen. Nitazungumza na wewe kanuni moja tu. Tunaendelea na zile kanuni za kupokea amani. Kanuni tuliangalia asubuhi, kanuni 4. Mimi nitazungumza na wewe kanuni ya 5. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hii kanuni ya 5 inapatikana katika mstari ule wa 15. Kukubali kutembea katika uongozi wa Mungu. Kukubali kutembea katika uongozi wa Mungu. Huwezi kuwa na amani. Na amani tunayoizungumzia, amani zipo za aina tofauti tofauti hapa duniani. Tunazungumzia amani halisi ya mbinguni, amani halisi ya Yesu Kristo. Kuna amani ipo kwa sababu tu ya mtu amewekewa sheria fulani, anaamini anaishi katika utulivu fulani, na kwa kutokujua mtu anafikiri huyo yuko katika amani. Mwanamke ameolewa, mume wake anamwambia ili uishi hapa salama, hakuna kutembea kwa jirani yoyote. Mwanamke anakubali, anakaa. Huo ni utulivu tu, hana amani huyo. Alihitaji kutembea, alihitaji kuwa na marafiki huyu mama, alihitaji kubadilishana mawazo na wanawake wenzake, lakini kwa sababu tu ameonywa hakuna kutembelea jirani wa aina yoyote, ukae hapa nyumbani utulie, anatulia. Lakini sisi amani tunaizungumza ni ya Yesu Kristo iliyo katika uhuru wa kweli. Sema amen. Hii ndiyo amani tunaizungumza, na MOTOMOTO tuna sauti ya hii amani, na dunia ituelewe hivyo, na mataifa yatuelewe hivyo. Tunazungumza amani halisi, amani ya Yesu Kristo. Na hii amani ya Yesu Kristo, ili uweze kuiona na ili uweze kuipokea, ni pale tu utakapotembea na katika uongozi wa Mungu. Uongozwe na Mungu katika maisha yako. Kanisa la Kristo leo duniani mahali popote limeharibika. Kanisa la Kristo leo liko tofauti. Watumishi wa Mungu leo wamebadilika, wako katika mstari wa utumishi. Ni kwa sababu watu wa Mungu hawako tayari kukaa na kuongozwa na uongozi wa Mungu. Wametumia akili za kibinadamu, wametumia hekima za kibinadamu, wametumia hekima za urithi, wameacha kuenda pamoja na uongozi wa Mungu. Hawa malaika walikuwa na kazi zao, walikuwa makondeni wamechunga, walikuwa na mifugo. Nilikuwa nikitazama kwa makini tangia usiku na leo hata asubuhi, na sio usiku tu na asubuhi, kwa mwezi mzima. Hata kanisa ninaloliongoza tulikuwa katika kitabu hiki cha Luka. Nilikuwa nikijaribu kuchunguza, je, hawa wachungaji Waliposikia sauti ya Bwana kwa njia ya uongozi wa malaika ya kwamba wakamuone mtoto amezaliwa, makundi yalibaki na nani? Haleluya! Walikuwa na kazi, lakini ile kazi ya uchungaji walimwachia nani? Ile kazi waliokuwa wanaifanya waliiacha wapi? Sijui, Biblia haijasema, lakini ninachokiamini makundi waliacha mahali yalipokuwa. Kwanza wakauangalia uongozi wa Bwana, wakafuatana nao. Na leo sisi, ili tuishi na Mungu vizuri, leo kuna maswali mengi katika kanisa la Kristo. Watu wengi wanahojiana, mbona Roho Mtakatifu leo hasemi na watu wake? Mbona Roho Mtakatifu leo hatendi matendo makuu? Mbona hatuoni maajabu ya Yesu Kristo? Sababu ni nini? Sababu hakuna watu walio tayari, walioketi chini, ambao wana ukimya ili waende na mpango wa uongozi wa Mungu. Wanadamu wameenda na uongozi wao, wamemwacha Mungu, na hivi hatuwezi kuwa na amani. Na ndiyo maana kila sehemu na kila kundi na kila kabila na kila taifa, hata na kila nchi, amani haipo leo duniani. Hata katika familia amani haipo, hata katika makanisa yenyewe amani haipo. Utaweza kukuta mchungaji yuko pale, kwa sababu haendi na uongozi wa Mungu. Akifika mbele ya waumini hana muda wa kusikiliza kwamba ni kitu gani watu wako Mungu wapate, ni kitu gani watu wako walishwe. Anawalisha maneno aliyoyapata mitaani. Ni kwa sababu watu hawakai na kutembea katika uongozi wa Mungu. Wachungaji, tukae tutembee na uongozi wa Mungu. Kelele zitapungua, kanisa litakuwa na amani, kanisa litaongozeka. Kama kanisa haliwezi kuongozeka leo, ni kwa sababu hatuendi na uongozi wa Mungu. Malaika walikubali kusikiliza uongozi wa Mungu, wakayaacha makundi kwanza, wakafuata kile Mungu alichowaambia. Na Biblia yangu pale chini imesema baada ya kuwa wamefuatia kile ambacho Mungu amewaambia waende wakaone, hawakurudi kwenye makundi. Mistari ile ya chini ya 16 na 17, Biblia inasema wale malaika baada ya kuona hilo alilolisema Mungu, jambo la ajabu la mtoto aliyezaliwa, mfalme wa amani, waliomtarajia kwamba ameonekana katika Bethlehemu, wamemwona wao wenyewe, waliondoka wakawapasha wengine habari. Haleluya. Ushuhuda wako umewapasha wangapi habari? Ushuhuda wako Kristo umepasha wangapi habari? Ushuhuda wako umewaambia nini watu habari? Ushuhuda wako umewaambia nini watu habari? Unatakiwa uondoke sasa ukawaambia habari ya huyo mwana wa amani aliyezaliwa, huyo mfalme wa amani aliyezaliwa. Nenda waambie habari watu. Kongamano letu hili la baada ya miaka miwili sio la bure. Tunatakiwa tukitoka hapa twende tuwaambie wengine habari hii, kwamba hii habari ni ya namna gani, hii amani ni ya namna gani. Huyu tunayemwazimisha leo, huyu tuliyempokea leo, mfalme wa amani, ni mfalme wa namna gani? Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 aya ya 7 mpaka ya 12, ukiona habari za Herode. Herode baada ya kuwa mamajusi wametoka mashariki wakiongozwa na nyota, wataalamu, wasomi ambao wamesomea unajimu, wamesomea matukio ya nyota, wanafuata ile nyota, wanafika katika nchi ya mfalme Herode, wanamuuliza Herode, wanasema wewe ndiye mfalme wa hapa, hizi habari za hii nyota ya kwamba amezaliwa mfalme unazielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Wanamuuliza kitu ambacho Herode hakielewi. Herode anafikiria mfalme wanayemsema anaenda kumpindua yeye, yeye awe mfalme mahali pale alipo ufalme wa Herode. Kumbe ni mfalme wa tofauti, hatawali kama Herode, yeye ni mfalme wa amani. Baada ya pale amewaambia, nendeni, shikeni njia muondoke, mkaulize, mkiipata habari mniletee. Kumbe Herode ndani yake kuna unafiki, hana habari njema ndani yake. Mniletee hiyo habari. Wakaondoka. Wakati wanaondoka, Mungu akawaonya akasema, msirudie hii njia, piteni njia nyingine. Wakatii sauti ile Bwana, Wakawa katika maongozi ya Bwana, wakaendea njia nyingine, hawakumrudia mfalme Herode. Na Mungu akatuma malaika akamtokea Yusufu akamwambia, toka wewe sasa mahali hapa uende Misri, wewe na mtoto wako, wewe na mke wako, uende huko, utarudi hapa baada ya Herode kufa. Haleluya! Ndipo utakaporudi mahali hapa. Na Yusufu naye alisikiliza, akaendana na maongozi ya Mungu. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza ya Yusufu kufuata uongozi wa Mungu. Ilikuwa ni kawaida yake. Maana hata alipomuona mwanamke yule ni mjamzito, hakutaka kumwaibisha. Hakutaka kumwaibisha, alinyamaza kimya. Huyu natakiwa nimuache tu, ni isionekane aibu yatokana na mimi. Wakati anaazimu kumwacha, malaika akamwambia, sivyo unavyodhani huyo mtu. Hapana, huyo mtu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatakiwa umchukue. Yusufu hakuhoji, aliondoka kwenda kumchukua Mariamu, akampenda kwamba huyu ni mke wake. Hakumwacha kwa sababu Mungu amesema. Leo tumeshindwa kutembea katika uongozi wa Mungu ni kwa sababu mtumishi wa aina yoyote akikuletea jambo litokalo kwa Mungu, namuuliza, umeomba mara ngapi? Hili jambo umeonyeshwaje? Limetokea tokeaje hili? Haya mashaka yanasababisha usitembee na Mungu. Na kwa nini unahoji sana? Ni kwa sababu uko kinyume na uongozi wa Mungu. Unaenda wewe mwenyewe na akili zako. Mimi hili haliwezi kutokea kwangu. Hili haliwezi kufanyika kwangu. Sikiliza, unabii unakuja kabla ya tendo kutendeka. Wala huwezi kujua kama litatendeka. Kwa unatakiwa kukubali kujua kwamba hilo baadaye litatendeka. Hata kama haliko moyoni mwako, ujue kuna siku utaliweka moyoni mwako, bado kwa wakati hujaliweka moyoni. Hata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 unamuona Kaini, Mungu anamwambia kwamba mbona umeghadhabika? Mbona uso wako umekandamika? Ukitenda vizuri sitakubariki? Si utende vizuri? Lakini Kaini hakumkubali kwa sababu Mungu anazungumza na Kaini, na Kaini hataki kuongozwa na Mungu. Kaini hataki kushauriwa na Mungu. Leo watu tumepotea katika mstari. Watu tumepotea katika taratibu. Watu tumepotea katika maongozo. Unakuta mtu akipata shida, badala ya kumwendea Mungu aliye halisi, badala ya kumkimbilia Mungu, anaenda katika malalamiko, anaenda katika manunguniko, anajenga chuki na watu, anajenga chuki na watumishi wa Mungu, anajenga chuki na watumishi wanaotumika nao. Msikilize Mungu. Muulize Mungu, kwa nini hili linanitokea? Muulize Mungu, kwa nini hili linanipata? Mchungaji, muulize Mungu, kwa nini kanisa linasambaa? Mchungaji, muulize Mungu, kwa nini baraza la wazee wa kanisa limenibadilikia? Na mimi niliwateua mimi mwenyewe. Usisubiri kuwapiga madhabahuni. Wachungaji wasioongozwa na Mungu wana virungu vya madhabahuni. Virungu vya madhabahuni wachungaji vinaua. Vinaua, vinamaliza. Mchungaji anayetembea na kuongozwa na Mungu ametulia, anamsikiliza Mungu, kwa nini hili limefanyika? Musa wakati analalamikiwa na wana wa Israeli, hakugombana na wana wa Israeli, alimrudia Mungu. Mungu, ona hii bahari sasa. Wewe ulisema tutakwenda, na hao wananilaumu kwamba mbona umetuleta hapa tufe. Na wana wa Israeli mimi wakubali walikuwa sawa, maana wao hawajamsikiliza Mungu katika hayo maagano. Aliyesikiliza ni Musa. Kwa lazima wao wamwendee huyu wanayemfahamu, wamuulize kwa nini? Kwa nini? Mbona tunaenda kufa hatuna pa kukimbilia? Lakini Musa alipomwendea Mungu, Mungu alimwambia, waambie Israeli wasonge mbele. Haleluya! Waambie Israeli wasonge mbele. Na Musa alipoambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, na una fimbo mkononi mwako, hiyo fimbo iweke juu ya bahari, hawa maadui mnaoona leo hamtawaona tena. Musa hakuhoji kwa sababu anaongozwa na Mungu. Hakuwa na mashaka, alijua chochote kwa ile bahari kinaweza kutokea. Alimsikiliza Mungu tu, akaenda kuwatangazia wana wa Israeli kusema, jamani tusonge mbele. Wakasonga mbele, wakaondoka, wakasafiri. Wamesifikia bahari. Musa anaweka fimbo chini ya bahari, bahari inagawanyika.
Barabara inatengenezeka, wana wa Israeli wanaingia, wanatembea ndani ya ile bahari, wanaondoka, wanasafiri, wanakwenda ndani ya ile bahari. Wamisri wanawaona lile jeshi la Kimisri, jeshi la Farao linahitaji kuwaua waishe, wasifike kule walikoahidiwa. Jeshi lile la Kimisri linafika katika bahari ya Shamu, bahari inaunganika, wale maadui wanateketea katika ile bahari. Kama ungemsikiliza Mungu leo, kama ungemsikiliza Mungu leo, adui zako wanaenda kuteketea. Kama ungekubali kuongozwa na Mungu leo, adui zako wanaenda kufunikwa ndani ya bahari. Kama ungekubali kuongozwa na Mungu leo, maadui wako wangehamishwa wakaondoka, ungebaki mwenyewe salama. Umeshindwa kubaki mwenyewe salama kwa sababu umeshindwa kumsikiliza Mungu. Ni vizuri mwanadamu umsikilize Mungu, ukubali kuongozwa na Mungu, ukubali kusema na Mungu, ukubali kuzungumza na Mungu. Mungu awe kiongozi wako, Mungu awe dira yako, Mungu akwambie kile kinachofanyika, uende umtii. Haijalishi uko katika mazingira ya shida. Wachungaji wengine ukiwapa ushuhuda nasema hujachunga kanisa kama hili. Hili na wewe ungejiuzuru hili. Hakuna kanisa lililo na wanadamu zuri. Kila kanisa ambalo wanakutanika wanadamu ni baya tu. Kwa sababu maandiko yenyewe yanathibitisha kwamba wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Mungu, na shetani alijihudhurisha pamoja na wao. Kwa ujua katika hilo kundi unalolichunga, shetani kuna siku anakuja kuweka vurugu. Na ile vurugu anakuja kwa ajili yako. Sasa je, Mungu hajakwambia kama shetani ameingia huko kanisani? Kwa nini unapigana na yule mzee wa kanisa? Kwa nini unapigana na yule mzee wa kanisa? Bwana Yesu atusaidie sana. Asante pacha wangu. Tulizaliwa mapacha wanne siku moja mbele ya Samia Suluhu. Lazima ukubali uongozwe na Mungu. Kazi yoyote unayoifanya, huduma yoyote unayoifanya, mipango yoyote ulio nayo, hata katika familia yako, familia inaweza ikaingiliwa na shetani. Mke wako anaweza kaharibiwa na ibilisi, mume wako anaweza kaharibiwa na ibilisi, na kwa sababu huongozwi na Mungu, macho umeweka juu. Kama hivyo mimi naenda kwetu. Hii ndoa walisema tusiachane, mimi naondoka. Umeshindwa. Jifikirie, mume wangu wakati ananichumbia alisema tutaishi hivi, na kwa nini nimekuwa hivi? Na kama huyu nimepewa na Mungu, wewe Mungu uliyenipa huyu, kwa nini haya? Halafu tulia sasa, vumilia, umwache Mungu akuongoze. Unafikiri Yusufu asingevumilia? Ni jambo la ajabu, ni jambo lisilowezekana sana kwenda kuwa waziri mkuu katika nchi ambayo wewe huna uraia. Ni jambo gumu. Lakini Yusufu alivumilia. Hata alipotukanwa na ndugu zake alivumilia. Hata alipodhihakiwa na ndugu zake alivumilia. Ilipofikia wakati wamekuja kwake aliwasamehe. Mkuu hata alipofungua jana alisema, ili upate nguvu ya Mungu unatakiwa kusamehe. Sasa watu wengine tuko makanisani tumejaza moyo, moyo umevimba, unataka kupasuka kwa sababu ya ndugu yako unamchukia, kwa sababu ya mtu unayemchukia, rafiki yako unamchukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wachungaji wengine mioyo imevimba kwa sababu ya muumini aliye tofauti na yeye. Andiko gani uliloona Yesu alivimba moyo kwa ajili ya Yuda? Kama Yesu aliishi na Yuda, wewe mwanadamu namna gani? Unakaa na mapambano ya kibinadamu, muulize Mungu kuna nini? Msikilize Mungu. Zungumza na Mungu akwambie. Zungumza na Mungu aseme na wewe. Mfuate kile anachokifanya, nenda na maongozi ya Mungu. Ndivyo tunavyohitaji kutembea. Na hili ndilo agano la Kristo, kwamba msitoke Yerusalemu. Wakati ule anataka kupaa sasa huyu Bwana wa amani, mpaka Nitakapowavika nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ukisha kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, unakuwa mnyenyekevu, unamsikiliza Mungu, unakuwa mtiifu, unatii walio juu yako, unatii Mungu kwamba umeambiwa nini, kile unachoamuliwa unafanya. Sasa wewe hauna utii, lakini wewe unatakiwa ufanyiwe mema. Biblia inasema kipimo unachotaka upimwe na watu, na wengine wafanye vivyo hivyo. Ukifanya ubaya na wewe unalipa ubaya. Usilalamike. Siku moja niko kwenye semina niliwaambia wachungaji, nikasema ninyi wachungaji, kuna watu mko humu. Na leo niseme kwa wachungaji wote walioko hapa. Kuna watu leo ni wachungaji ila hawakuitwa kuwa wachungaji. Ila Bwana amekupa hiyo nafasi, ulipe uliowafanyia wachungaji. Huna wito. Bwana amekuweka tu pale, ulipe yale madeni uliyowafanyia wachungaji waliokutangulia. Ndio maana huna majibu. Ndio maana umekaa na lawama, ndio maana umekaa na manunguniko. Lakini kanisa la Mungu, ninachowasihi watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, wapendwa wa Mungu, turudi katika mstari wa kuongozwa na Mungu. Turudi katika mstari wa kusikiliza Mungu. Turudi katika mstari wa kukataa mashauri ya kipagani. Leo kanisa limeharibika kwa sababu tunasikiliza mashauri ya Kiherode. Leo tunataka mashauri ya Kiherode ndio yaje kanisani. Kwa nini kanisa lenu namna hiyo? Kwa nini mnaenda hivyo? Kwa nini ninyi hawaongezeki? Kanisa lenu ni la Kigoma kwa sababu hamsuki. Hivi hamjaona makanisa ambayo yanasuka na yana waumini wachache kuliko sisi? Ninyi namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ninyi namna gani? Wengine Mungu anaangalia moyo. Wewe mchungaji hujasoma, Mungu anaangalia moyo. Moyo. Kuna moyo bila mwili. Wewe huo leo umeutoa wapi wewe? Huo moyo bila mwili umetoka wapi? Ili moyo upatikane, Mungu anatakiwa kuwa na mwili. Maana Biblia imesema hata kule mbinguni tutavikwa miili mipya. Kubali kuongozwa na Mungu. Kubali kumsikiliza Mungu. Amekuweka kwenye eneo la ushemasi, kaa hapo, msikilize Mungu anachokwambia. Amekuweka kuwa mzee wa kanisa, kaa hapo, sikiliza Mungu anakwambia nini. Amekuweka kuwa mwombaji, uwe mnyenyekevu. Mimi wasikubali. Unakuja sharabakulia sharabakulia na huku kumbe unaachana na mume wako. Roho gani huyu? Katika Malaki Biblia inasema ninachukia kuachana kwenu, asema Bwana wa majeshi. Nenda na utakatifu. Sikubali. Sikubali mimi. Natembea na Mungu, natembea na neno la Mungu. Sikubali hayo maneno. Sikubali. Mchungaji unasimama mbele yetu, Wakristo wanatakiwa kuona upendo. Umesaidia waumini wangapi? Mbona waumini wenye shida wamo kanisani na unaweza? Sikubali. Biblia katika kitabu cha Waefeso ukianza sura ile ya 5 na mstari wa 8, Biblia inasema zamani ninyi mlikuwa watoto wa giza, sasa mmekuwa wana wa nuru. Enendeni kama watoto wa nuru katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini inayompendeza Bwana. Ukweli wako uko wapi? Haki yako iko wapi? Wema wako uko wapi? Unataka tufanye wewe usiyoyafanya? Niliwaambia mimi wachungaji wangu, nikasema mchungaji akija kanisani akasema mliangalie neno ninalolisema, msiniangalie mimi. Shika koti weka chini. Halafu wewe simama uhubiri. Huyo tunayemwangalia tulishamuona, tunakuona wewe. Tuambie Yesu anataka nini eti? Mlisikilize neno tu, msiangalie mazingira yangu. Ulishajishuhudia uovu, toka, hufai kunihubiri. Kubali kuongozwa na Mungu. Ni jambo la ajabu. Msione ninasema nimechukia, ninasema nina hasira. Si kwamba siwapendi, ninawapenda, lakini hasira ya Roho Mtakatifu imo ndani yangu kwa jinsi kanisa linavyoharibika leo. Wakati kanisa linaenda na Mungu, ulikuwa ukisimama tayari unaelewa Mungu anafanya nini. Wakati Anania Mbona unamdanganya Roho? Leo wachungaji makahaba wanaohitaji kuhudumiwa ndio wanaoleta visadaka vinono vinono. Unapofuka macho unashindwa hata kuwakemea dhambi zao. Ni pesa vya mikahaba unapokea hivyo, halafu unasema Mungu akubariki sana, vyanzo vya pesa vibarikiwe. Vyanzo vyake ni ukahaba, unataka zidi kuwa kahaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitasema kama Roho Mtakatifu anavyosema mbele zangu. Nitashuhudia kama Roho Mtakatifu anavyoniambia leo. Sitashuhudia kama mwanadamu anavyohitaji. Sitashuhudia wewe uwe rafiki yangu. Sitashuhudia wewe unipende. Nitashuhudia tu kama vile ambavyo Roho anataka mimi niseme. Ndicho hicho nitakachokisema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa langu ni baya, sio watoaji, sio kanisa langu hawajui watumishi. Hawa nimewaita leo. Hawa si wako wananitegemeza leo. Sikiliza kile Mungu anakuambia ni kipi. Tembea na uongozi wa Mungu. Achilia Roho Mtakatifu awepo katika kanisa lake. Watumishi wengine wana nyundo za ajabu, mtakiinukia na huduma, huyo huyo ndo wanamaliza. Ni wakati tunatakiwa kutengeneza. Miaka mingine miwili watatu tukikutana, moto moto imerudi mahali pake. Moto moto tunataka irudi mahali pake. Ndivyo tunavyohitaji. Ni agano letu na Mungu kwamba tutayafundisha mataifa na mataifa watajifunza kwetu. Kama unanisikiliza huko mbali, usiseme kwa nini huyu anasema na moto moto tu. Hata kama agano hilo. Nasema na moto moto kwamba ndilo lenye agano sawa na wale wachungaji wa makondeni. Moto moto ni wachungaji wa makondeni. Tunahitaji baada ya kusikiliza na kuona habari ya Yesu aliyezaliwa, twende tukawaambie watu wengine. Simama juu. Simama juu. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Oh, haleluya. Naziona mbingu zinafunguka. Haleluya. Naziona mbingu zinafunguka. Tunahitaji kuwa Wakristo tulio sahihi. Tunahitaji kutembea na Roho wa Mungu. Acha kufanyia kazi majungu. Fanyia kazi Mungu amekwambia nini. Utaua hata ambao hawana hatia. Sikiliza Mungu anakuambia nini. Msikilize huyo Mungu. Mungu anachokwambia ni nini? Nenda na hicho. Utakosa marafiki kwa sababu ya majungu. Mama Yusufu amekusema hivi na wewe unakubali kwamba umesemwa, kumbe hujasemwa. Yule ni adui anataka kuwatenganisha wewe na rafiki yako. Msikilize Mungu. Kubali kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mengine haya ya kutokubali uongozi wa Mungu yanatokea baada ya kuwa tumeibiwa. Ndipo yanapokuja shetani akija akatuibia, yule adui akija akatuibia, yanatokea haya. Kama unahisi, usione aibu kwamba unahisi ulivyokuwa wakati unapokea wokovu ndani ya moto moto, ulivyokuwa unatumika na Mungu sivyo ulivyo. Uje, uje, nataka kuomba na wewe. Uje hapa tuombe na wewe kwamba Mungu akuimarishe. Mtakuwa katika makundi mawili tofauti. Wala siiti habari ya wagonjwa mimi. Naita habari ya watu wanaotaka kutembea na Mungu. Watu wanaohitaji kuongozwa na Mungu ndio ninaowaita hapa. Maana tukiita wagonjwa hata makahaba wanakuja. Maana hiyo mikahaba nayo tena miili hiyo ya ukahaba inatakiwa ipone. Tukiita wagonjwa hata michawi nayo inakuja. Maana wachawi wanataka waendelee kwa wazima ili watumalize. Ninaita wale wanaohitaji kutembea na uongozi wa Mungu. Njoo hapa. Njoo hapa. Wala si kwa sababu ya mtu amesimama pamoja na wewe. Si kwa sababu ya mtu amesimama pamoja na wewe. Hapana. Hapana. Wakati tunaimba huu wimbo, mtafakari Mungu.
Nahitaji twende tumuombe Mungu akupe ufahamu wa kuongozwa na Mungu. Na tunapoenda kumwomba, niombe sasa wale mapacha tuliozaliwa wanne waje hapa madhabahuni. Wale mapacha tuliozaliwa wanne waje hapa madhabahuni.